Haya, karibu sana mtazamaji wa Mwelesi TV, na siku ya leo tupo hapo kwa ajili ya kuweza kujadili kati ya tofauti ya kupenda na kutamani. Na hapo leo tutazungumzia kwa pande zote mbili. Je, ni nani anaanza kupenda na nani anaanza kutamani? Ni vitu ambavyo vimekuwa vikichanganya wengi sana, na wanawake ndio wamekuwa wahanga wakubwa sana wa kuweza kulalamika kwamba wanaume wamekuwa ni watu ambao hawapendi na wanatamani. Tutaweza kuangalia pengine ile jukumu la kupenda ni nani na jukumu la kutamani linakuwaje. Mwelesi, karibu sana ndugu yangu, vipi?
Ah, alhamdulillah. Unajua inapofika mashallah, tunamshukuru Mungu.
Heri.
Inapofika wakati kama huu ambao tunakuwa tunazungumzia vitu hivi, mi huwa nafurahi sana unajua, na mahusiano amebeba maisha.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, ni kweli kabisa.
Unajua ya bora ukosee vitu vingine kuliko ukosee kuingia kwenye mahusiano. Yaani ukaingia kwenye mahusiano tu kwa sababu rafiki zako wapo kwenye mahusiano.
Mm. Mahusiano, yeah.
Na hiyo wadada wengi nawakuta, unajua Kevi.
Yeah, ni kweli kabisa.
Wadada wengi nawakuta kwamba ameenda kwenye pati, shoga zake amemtambulisha mashemeji, basi naye anaona na mimi hapa hapa leo ngoja niwe kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Kaona yeye vipi?
Sasa pale ndo inapokuja swala la kupenda na kutamani linakuja linaingia hapo, kwa sababu anaweza akaingia kwenye mahusiano ambayo sio rasmi.
Yeah. Mm. Mm. Mm, ambayo hakuwa tayari ila ni msukumo tu wa marafiki.
Yes. Yes. Lakini vile vile tukija kwenye swala zima la jinsi gani unaweza ukagundua kwamba huyu mtu ananipenda au huyu mtu amenitamani.
Mm. Mm.
Muda. Muda Kevi.
Ndio ambao umekuwa kigezo kikubwa cha kuweza kupima kwamba huyu mtu amependa au ametamani.
Yes, yes. Yes, yes.
Okay.
Mtu anapokuambia nakupenda, mpe muda.
Mm. Yeah.
Mwambie nisubirie, hata kama hakuna sababu za msingi ama yes, lakini msubirishe.
Mm, za yeye kusubiria. Mm.
Mtu anayetamani hawezi kusubiri.
Mm. Au yani kweli kabisa.
Sawa, sawa kwa
Kwa sababu kwa maana yake ukizungumzia muda pia maana yake kwamba muda ni tuseme kwamba matamanio ni huwa kitu ambacho si cha kudumu, ila upendo ndio kitu ambacho kinadumu.
hakidumu. Yes, kitu ambacho hapo tunakipata ndo ile kwamba umetoka Mafinga unaenda Mbeya, kufika Njombe gari imeingia stendi, alafu kuna watu wanauza biskuti pipi pipi, ushaelewa.
Kwa hiyo sawa sawa. Yeah. Mm. Mm. Eh. Yeah. Eh.
So hauwezi kushuka kwenye gari ukakubali gari ikuache kwa sababu tu umeenda kununua, sijui unaelewa.
Mm. Ya kununua pipi. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna Mwelesi kwamba tofauti ya kwanza ambayo tumeanza kuiona kati ya kupenda na kutamani ni swala la muda.
Lakini muda, yes,
Kwa maana kwamba upendo huwa unasubiria na lakini wakati huo matamanio yanakuwa sio ya muda mrefu, ni kwa muda tu ambayo sio ya kudumu.
unasubiri tamaa kwa muda tu. Yes, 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 na yes.
Okay, hiyo ni tofauti ya kwanza. Yeah.
Lakini vile vile wasichana wengi wanatengeneza mazingira ya kutamaniwa zaidi kuliko kupendwa.
Mm. Okay.
Hili wengi huwa hawalifikirii, lakini wasichana wengi wanatengeneza mazingira ya kutamaniwa zaidi kuliko kupendwa.
Mm.
Ndio maana wanawekeza nguvu na akili nyingi sana kwenye kuvaa na kujiremba ili kuvutia, kuliko kutengeneza ule ukweli wake halisia, tabia yake, ili apendwe kwa tabia yake.
Mm. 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 Kuliko kuvutia. Okay, sawa sawa. Halisia alionao ndani. Okay. Mm. Okay, na hapo pia tunakuja kuona kwamba tunakuja pia kushuhudia Mwelesi kwamba kumekuwa na idadi kubwa sana ya wanaume ambao wanaoa wanawake wale wa viwango vya kawaida na wale ambao wamekuwa ni wazuri zaidi, ambao waliamini kwamba ni wazuri kweli kweli, na ambao kiuhalisia kisura, shape, wamebarikiwa kila kitu, wamekuwa wapo kwenye zile ndoa rasmi.
Yes.
Maana yake ni kwamba pia mwanaume anapofika kwenye swala la kuoa ama kumpenda mtu ambaye ataweza kumweka ndani, si swala la uzuri tu peke yake, bali ni tabia.
Yes.
Okay.
Ndo.